Mchezo uko fresh, tunasubiria yenyewe tarehe 30.
Simba wanakuja tarehe 30.
Wepesi tu.
KAGERE anakuja.
Wepesi tu, kuna mtu anaitwa Makambo fundi, Anko fundi. Bwana tulia, hii ndio Yanga watafurahi.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina gani?
Mchezo mzuri kutoka Dar es Salaam Yanga Africa. Waga sisi kiko kama mashabiki hatujawahi kufeli kwenye timu yetu.
Kumbuka Simba wanatoka porini wanakuja mjini.
Hakuna Simba mjini. Hakuna Simba mjini, mimi nakwambia.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina gani?
Mchezo uwanjani, hataki maneno mengi wala nitulie tarehe 30 hapo.
Naam, hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga, na moja kwa moja mwingine huyu hapa anazungumza kuhusiana na mchezo wa leo. Unakuwaje wewe?
Baridi nakuwaje?
Shwari, unaitwa nani?
Lame Kibwanji.
Unazungumzaje matokeo ya leo?
Mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Sasa tuzungumzie mchezo ujao dhidi ya mnyama Simba.
Mnyama atwambii kitu, sina mkunguta tu goli nyingi tu. Mnyama katoka sana tatu.
Kumbuka leo umecheza na Coastal Union, timu ndogo tofauti na klabu ya Simba.
Tunajua, lakini Simba sisi hatusumbui.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina gani?
Tunatarajia mchezo mzuri tu, lakini Simba sisi asitegemee mengi. Simba sina mkunguta goli tatu.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Neno moja kwa mashabiki wangu, nawaomba mechi hapa tujitahidi kuja sana mechi za nyumbani hapa ili tuizidie mapato timu yetu, kwa sababu timu yetu ipo kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wa Yanga popote walipo wajitokeze kwa wingi ili timu yetu ipate pesa.
Na moja kwa moja mtazamaji wa BMTV, hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga, Young Africa. Na moja kwa moja mwingine huyu hapa kama unavyomuona hapa kati ya uzi hapa. Unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Omar Seif.
Unazungumzaje mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union?
Mchezo ni mzuri kutokana na timu tuliokuwa nao, ndo kwanza tunakuja vizuri, tumecheza vizuri, timu imeonekana ushirikiano. Kuna mapungufu madogo madogo, tunategemea kocha ataweka mambo sawa.
Unadhani nini ilikuwa siri ya ushindi hasa kwa mechi ya leo?
Kutokana na jinsi tulivyojiandaa, tumejiandaa vizuri, wachezaji wamecheza kwa nidhamu nzuri, basi imebidi tupate matokeo.
Mchezo ujao mnakutana na wekundu wa Msimbazi Simba, unalizungumzaje swala hili?
Hapana, nadhani itakuwa kwanza na Singida kama navyodhani, lakini mnyama tukikutana naye ajue kafu, kwa sababu mchezo tunapocheza ni tofauti na jinsi tutakavyokutana naye yeye.
Tuzungumzie nidhamu kwa baadhi ya wachezaji ambapo tumeona Mwinyi Zahera amewapa adhabu baadhi ya wachezaji. Unazungumziaje swala hili la nidhamu mbovu kwa wachezaji?
Swala la nidhamu linabaki kuwa kwa sababu benchi la ufundi wenyewe ndio wanaangalia nidhamu. Wakiona kapo hapa huyu kakosea, basi wanaweza kumwadhibisha kwa adhabu wanaojua yeye.
Kwa hiyo tutarajie Yanga ipi kwa mwaka huu 2018 19?
Tutarajie Yanga bomba kuliko maelezo. Yaani huyu mnyama akae pembeni kabisa, asubiri huu mwaka wetu.
Shukrani sana. Na moja kwa moja mwingine huyu hapa shabiki wa Yanga kindakindaki huyu gura shingo gura leo inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Mchezo wa leo umeonaje?
Mchezo wa leo mzuri sana.
Kitu gani?
Kitu kilichonifurahisha mimi, yani wanacheza sometimes wanacheza chini ya kiwango sana, yani wachezaji wangu.
Wewe ni shabiki wa Yanga au Magomashi?
Yani kindakindaki yani.
Wewe upumui kabisa Yanga akifungwa.
Yani hatujacheza mpira kama tulivyocheza na Mtibwa.
Simba wanatoka porini wanakuja mjini.
Simba ni Simba tu, Simba wa polini, sio wa mjini. Mjini Yanga Afrika.
Wanasemaje KAGERE anakuja huko?
KAGERE jicho moja. Mimi na Makambo mzee wa kutupia, mzee wa vichwa.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina gani?
Mchezo utakuwa mzuri tu. Wala lazima wale 2-3 kama kawaida.
Labda tunaionaje Yanga hii ambayo inapata ushindi mara ushindi wa pili mfululizo?
Yanga mfulizo mshindi wa tatu, mbona unarudisha nyuma tena? Pointi 9 mechi tatu, pointi 9.
Kwa hiyo tutarajie Yanga ipi sasa?
Yanga itakuwa yani Yanga ni ya juu kabisa zaidi.
Ubingwa upo?
Ubingwa kama kawaida.
Ubingwa upo?
Kama kawaida, ubingwa wetu.
Mjomba kweli anaozungumza kiongozi.
Mimi sina wasiwasi kwa sababu ni Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo uhakika.
Uhakika mimi nao, unaona bwana, kwa sababu Dar es Salaam
Watu wanasema makambo hamna kitu mtaani huko.
Makambo hamna, sio makambo hana wasiwasi, kazi ni kuchomeka chomeka tu vijana wale ili wakae sawa kule mbele.
Shukrani. Naam, hao ndio baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africa wa mabingwa wa kihistoria mara 27. Na moja kwa moja dada hapa moja kwa moja alikuwa katika uwanja wa Taifa akishuhudia mchezo dhidi ya Coastal Union. Unaonaje mchezo wa leo ama unauzungumzaje kwa kifupi?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, wachezaji wetu hawajaumia. Actually mpira ulikuwa mgumu sana. Kipindi cha kwanza tumeshambulia, kipindi cha pili tumerudi na plani nyingine tena.
Unaionaje Yanga hii?
Sio mbaya, nzuri, tunafanya vizuri.
Kwa hiyo tutarajie mchezo gani dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Mchezo utakuwa mgumu lakini naamini timu itafanya vizuri.
Unapeleka salamu zao.
Nawapelekea salamu wakae chonjo.
KAGERE, Kasalamba KAGERE unakuja huko.
Yondan Dante wapo.
Wapo.
Yep.
Kwa hiyo tutarajie mchezo wa aina yake.
Utakuwa mchezo mzuri. Kwanza utakuwa mgumu kama nilivyosema hapo mwanzo, lakini naamini wachezaji wangu watafanya vizuri.
Unawashauri nini ama unatoa neno gani kwa mashabiki wa Yanga ambao leo hawajaja ila katika mchezo huo wa Simba ungependa kutoa neno gani?
Kwanza nina neno kwa mashabiki wenzangu, tuwe wavumilivu. Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Sio kila saa unachotaka mchezaji afanye atafanya. Kuna wakati mchezaji anakosea, lakini tuwe wavumilivu, mambo mazuri yanakuja na yameanza. Kama hivi hatujapoteza mchezo mpaka naiona, of course.
Unaiona Yanga ubingwa?
Yeah, kocha mzuri, wachezaji wazuri, ni kujituma na sisi kuwapa support wachezaji. Basi.
Ni kujituma na kuwapa support. Nakutana na wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba hili la Taifa jijini Dar es Salaam. Langu jina naitwa Tesha Linus, BMTV.